Tozobeta bango kuna na stadi ya bango, tozobeta kuna na mboka ya bango, tozobeta bango kuna na mboka ya bango.
Unamaanisha nini?
Nasema hivi, tutawapiga kwao nyumbani kwao.
Mtawapiga kwao?
Nyumbani kwao. Tozobeta bango, tutawapiga wao na mboka ya bango na nyumbani kwao.
Tuna uhakika kwamba tunawapiga ngapi hao? Wewe kama wewe utabiri wako.
Yanga eza equipe ya munene mokili mobimba, Afrique mobimba bayebi. Yanga eza equipe ya munene, tobeta batu nyoso. Ata toza na place epai ya bango kuna tobeta bango, pas de problème ndona.
Fafanulia kidogo bwana, unatuacha.
Yanga ni timu kubwa. Hizi naongea hivi kwa sababu ya kuwafikishia ujumbe wao.
Kufikishia ujumbe wa Kongo.
Sasa wacha tufanye tu SPK, wacha ni tafsiri kwamba Yanga eza equipe ya munene. Yanga ni timu kubwa, equipe ni timu kubwa. Si umeelewa? Tunampiga mtu popote, iwe kwao, iwe popote, mtu anafungwa. Kwa hiyo Mazembe anaenda kufa nyumbani kwao. Mazembe tozobeta bino kuna na mboka mopaya.
Kiasili ni nyumbani lakini
Atulia wewe, mimi hapa hapa wewe.
hapa
Mbona unataka kuanza kuchafuliana? Unataka nipate hati chafu? Hapa hapa. Usiogope.
Sasa mbona unakijua vizuri?
hicho Kikongo.
Mbona unajua Kiingereza?
Sio kile chenyewe cha kule.
Hata kama cha kuda kama hichi unajuaje kama cha ujanja ujanja? Wewe Mwingereza? Na kutwa mnasoma na kwenye manini wanaitaga syllabus nini nini huko kizungu kitupu. Mbona atuwaulize wewe mbona Mwingereza? Mimi Mtanzania halisi halisi, tena naweza nikawa Mtanzania kushinda hata yule ananitazama kwenye TV.
Dakota, kitu gani ambacho kinakupa imani na kuamini ya kwamba mnaenda kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Siku zote timu bora. Wenyewe wanakuambia on ne change pas l'équipe qui gagne. On ne change pas l'équipe qui gagne. Timu ya ushindi haibadilikagi. Kwa hiyo Yanga ni timu ya ushindi na haiwezi kubadilika kuwa sio timu ya ushindi. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo na unapokuwa na kikosi bora, unapokuwa na wachezaji bora, unashinda popote. Nikupe mfano, ukiwa na wachezaji bora unashinda popote. RAJA CASABRANCA kaja akamnyoosha Kolo hapa hapa ardhi ya Tanzania. Tena basi tungesema kigoli kimoja wamebahatisha kala 3. Wafaransa wanasema 3, Waarabu wanasema thalatha, Kiswahili tunasema tatu, Kiingereza tunasema 3.
Kikongo.
Si ndio nimesema 3.
Altra.
Ukikongo sasa Kilingano tunasema misa tu. Hamna Kiswahili. Kwa hiyo mpira ukiwa na timu bora unashinda popote. Na pia 10% waga inabaki kwenye bahati, lakini ukijipanga vizuri matokeo kupata ni jambo jepesi sana. Ukijipanga na ukiwa na wachezaji bora. Kwa hiyo tuna timu bora, tuna wachezaji bora, kwa hiyo tunashinda popote. Tumemfunga Tunisia, wale nani walikuwa wanaitwa club nini? Club Africain Tunisia. Miaka ya nyuma tulikuwa timu tukipangiwa na Waarabu tunachanganyikiwa. Ama mmesahau jamani? Ama mko bado mnasoma? Ama mko bado mnanyoa? Maana wadogo. Umeelewa? Kwa hiyo miaka ya nyuma ukisikia Mwarabu unajua marege. Wahindi wanakuambia marege, yani shughuli imeisha. Lakini siku hizi Mwarabu mlete. Mlete.
Anaisha yeye.
Huyo nani huyo alotufunga juzi Monastir? Tulisema kwamba tunamalizana naye na tumemalizana naye vile inavyotakiwa. Akikupiga kushoto unapiga kulia kwa nguvu ile ile. Katupiga mbili, tumepiga mbili hapa. Na alikuwa anaomba, nashukuru mvua.
Kwa hiyo angepigwa nyingi.
Ndo tungeshangaza dunia. Alikuwa na kula zake tano, aenda nyumbani kupumzika. Tano wakiwa wana nguvu zao. So tano unamfunga mtu 7 8 katepeta kama chapati ya maji. Tano mtu ana nguvu zake.
Wanakuambia mlimfunga tatu Mazembe ambao ni dhaifu msimu huu.
Dhaifu Mazembe dhaifu. Mazembe ndio utafananisha na wale waliotoka si Mali, si watu gani wale wametepeta wale, utafikiri chapati ya maji. Eti wa Mali tena wa Guinea wale. Wametepeta kama chapati ya maji ishe. Ndio utaweza kutamfananisha na Mazembe. Wao wacheze na Mazembe saizi wasikie mziki wake. Wanakufa hapo hapo kwa Mkapa.
Inasemekana Mazembe hii sio Mazembe ile.
Baba, Yanga inabaki kuwa Yanga, Simba inabaki kuwa Simba, Mazembe inabaki kuwa Mazembe. Si umeelewa? Hivyo wale makolo walivyochoka vile wakitufunga mtasema mmefungwa na nani?
Kwa hiyo tarehe 16
Ndio nakwambiaje wale kolo walivyokuwa hoi bin Taaban tia maji pale walipo. Alafu wanaifunga Yanga. Utasemaje? Nijibu. Si mtasema wazuri wale. Sasa unaniambiaje eti Mazembe walikuwa wabovu? Mazembe walikuwa wabovu, si muone walivyokuwa wanacheza pale. Hebu twende Mazembe na Horoya. Nani alikuwa anacheza? Horoya amecheza nini? Horoya kila mtu kama ana majipu.
Tena majipu yenyewe yamekaa pembeni ya mapaja. Unajua jipu likaa pembeni ya paja yani utingisiki mzee. Kila unapofanya unaumia hata ukimeza mate. Ndio wale Horoya walikuwa vile. Wamegeuzwa kama chapati. Sasa wale Horoya sisi ukituletea wale wangetusumbua kwa sababu hatujalainisha. Umeelewa? Jambo likishalainishwa linakuwa jepesi sana wakati wote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda. Nakwambia tunaenda?
Shinda.
Tunaondoka na nyinyi. Mtaanza kuniuliza kutokea kule kule.
Tokea break mtani wako naye pia anacheza kesho saa 7 usiku. Mechi ya mwisho hapa alishinda mabao 7-0. Mechi dhidi ya Raja ya ugenini. Ya kwanza alipigwa mabao 3 hapa. Unaionaje mechi?
Anaenda kucheza na Raja. Hapa alifungwa 3. Wanatakiwa wafungwe 10. Kwa hiyo 3 kule zimebaki 7 zitatimia 10. Umenielewa? Yaani walitakiwa wapigwe 10. Kwa hiyo hapa wana 3 walishachukua. Wataenda kukabidhiwa na zingine 7 kule, hesabu inakuwa imetimia ya 10. Alafu next time usiniulize, nachoka unajua kuongelea wale watu kwa sababu mimi nimefunga, alafu unapomuongelea mtu ambaye hana faida unapoteza nguvu. Bora tuiongelee Yanga kidogo, na naweza nikawa nimechoka lakini najitutumua kuongea kwa sababu kitu kina faida. Usichukulie vibaya lakini nani?
Mwisho alishinda 7 lakini kwa
Sasa sisi nimekuambia umemfunga chapati. Mtu katepeta mwanangu. Yaani mwanangu wale wachezaji wa Horoya mimi ungenivalisha jezi ningekuwa imara. Mimi nakwambia. Enzi zangu mimi nilikuwa napiga ile Lomalisa na subiri. Fullback moja matata panda na kushuka. Yaani kila saa niko kwenye 18 yenu, afu naomba. Mpaka kwa wananiita Rashid Mandanje. Alafu ikabadilishwa jina nikawa naitwa Mohamed Said Babesh. Kuna mtu alikuwa anacheza Zanzibar alikuwa anaitwa Beke, yani kama Baka hivi lakini alikuwa anaitwa Babesh. Unamkumbuka? Ulikuwa bado mdogo. Ndio nikapewaga jina lile shule ulikuwa ukienda nilikuwa naitwa Babesh. Kata sana yani. Yani hatari kama Lomalisa. Ile timu mimi ningecheza siku ile Horoya sidhani kama Simba wangeshinda kirahisi vile.
Bwana, unamzungumziaje Mayele ukiwa hapa nyumbani sasa hivi amesimama tangu zile goli 15 kufunga kwake imekuwa ni slow slow zaidi.
Anaitwa Fiston Kalala Mayele. Maana ya Mayele unajua? Akili. Ndo maana yake.
Amesimama ndio kwa muda mrefu.
Kusimama sio tatizo shehe, yule binadamu atumii maji, anatumia damu, anatumia afya, kwa hiyo atafunga tu. Kasimama na ligi si imesimama? Ama ligi inaendelea? Ingekuwa ligi inaendelea afu wafunge hapo ingekuwa tatizo. Nani ambaye anamsogelea Mayele kwa magoli?
Mpinzani wake si alikuwa amejeruhi?
Sasa mzee unaongea hiyo kusadikika. Watu tunaongea tunakula leo, tunaishi leo, mla leo, mla jana. Hizo kuumia sisi zinatuhusiana na nini? Yaani wewe unakimbia marathon umeishia njiani alafu ulete utetezi wewe niliumia. Umeumia, usha disqualify, wacha waliokuwa fiti waende. Haya kaumia yule fili, ndio hivyo, ndio matatizo yanaenda kusajili wa babu. Sajili mtu kaishajichokea, akacheza ligi msimu karibu misimu 20 kule anakuja kumalizia na kwenu ataacha kuumia. Yule sasa ndo trip shamba trip gereji kama gari la mkaa. Iko hivyo. Na hapa subiri tu ligi ikianza mechi ya 3 tu mtasikia tena mguu umening'inia. Kachoka.
Amumizi Fei. Fei amumizi.
Asitaki habari za Fei bwana, mnataka kunichonganisha naye. Niacheni naye. Mimi sitaki kabisa kusikia habari zake. Yaani hata nikiangalia kwanza nazidi kumuongelea hapa. Leta story nyingine.
Kwa nini blaza?
Jamani, sina uhuru na mimi kukubali na kukataa swali.
Timu ya taifa. Makali yake yameonekana timu ya taifa.
Sawa.
Nisikilize.
Unamzungumzia.
Unajua unamhoji mwandishi wa habari ambaye anajua haki zake.
Sawa.
Mimi ninajua haki zangu na ninajua haki zako. Swala la Fei sitaki kujibu.
Lakini timu ya taifa tumemuona juzi.
Sitaki kumuongelea.
Kiwango tumemuona lakini juzi.
Sihitaji. Sitaki mimi hapa. Wewe kama unaweza jigeuzie mic muongelee, mimi sitaki. Si basi, au unasema au nimekosea?
Au muongelee Kikongo, mzungumzie Kikongo.
Hata ningemuongelea Kizanzibari ila sihitaji kumzungumzia Fei.
Mradi asijue basi.
Mimi nishajiweka katika upande ambao sitaki upande. Natamani awepo Yanga sana sana sana. Lakini kama ana mambo yake anayataka kuyafanya na yeye. Leo nimesikia interview moja, nimesikia oh, anatakiwa afuatishe moyo wake unavyotaka. Basi aendelee afuatishe moyo wake. Ila sitaki kumuongelea sana. Unaona unanivuta, unataka kuniingiza taratibu nianze kuongea. Sitaki.
Bwana mtu wage Kikongo kwanza, waage kwanza wana Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa. Alafu pia waambie chochote wana Kongo nao.
Nairobi. Wakongo nishaambia mapema, Nairobi boy, ba Tanzania nyoso ba fanatique ya Yanga Afrique biso awa toza na nzela tozela bis na biso soki ekomi awa toomata bis tokende kuna na Lubumbashi toke kuna kozwa victoire. Toke kuna kozwa victoire. Na pesi bino promise ba Tanzania nyoso ba fanatique nyoso Yanga Afrika. Toke kuna kobeta Mazembe, tokobeta Mazembe kuna na mboka mopaya. Tokobeta Mazembe kuna na mboka Ya bango na mboka ya bino bakokufa kuna. Pas de problème. Ah, sasa ulitaka niongee.